Uhuru wa kifedha ni ile hali ambayo mtu ana uwezo wa kutimiza mahitaji yake ya kila siku bila kukopa au bila msaada wa mtu mwingine. Yaani yeye mwenyewe anaweza kufikia mahitaji yake bila kutafuta misaada mwingine. Na ni nani ambaye ni mtu ambaye ana uhuru wa kifedha, ana sifa gani? Naweza nikataja sifa kuu tatu ambazo kwa kupitia hizo sifa kuu tatu naweza nikaeleza strategy za Bandarini SACCOS kumfikisha mtu katika uhuru wa kifedha. Sifa ya kwanza, mtu mwenye uhuru wa kifedha lazima awe na mfuko wa akiba na mfuko wa dharura. Hiyo ni sifa moja. Lakini sifa ya pili ni lazima awe na kipato endelevu. Na sifa ya tatu ambayo ni kubwa, hawe na mikopo mibaya. Sasa Bandarini SACCOS tunakuwezeshaje wewe kuwa na hivi vyote? Kwanza kabisa tuna product mbalimbali ambazo zinaweza zikakupelekea wewe kuwa na kipato endelevu. Kwa mfano, kipato endelevu kinaweza kikasababishwa na biashara au kipato endelevu kinaweza kikasababishwa na uwekezaji. Kwa hiyo tuna mfuko wa uwekezaji ambao ni Wekeza Bando, lakini pia tuna mikopo nafuu ambayo ni mikopo ya biashara au tunaita mikopo ya maendeleo. Bandarini SACCOS tunatoa mikopo ambayo ina bima, pia tunatoa mikopo ambayo ina riba nafuu, lakini sambamba na hiyo bodi yetu pamoja na management tunaendelea kuwaomba tuendelee kukiunga mkono chama, kuingiza wanachama wengi ili tuendelee kushusha riba, kwani mapato mengi ndio yanayotupelekea sisi kwenda riba chini hadi chini. Sasa sifa ya tatu ya huyu mtu pia tulisema ya kwamba ni lazima awe na mfuko wa akiba na pia na mfuko wa dharura. Hii ni mifuko miwili tofauti kabisa. Akiba ni mfuko ambao mara nyingi hautakiwi kusumbuliwa. Sio leo unaweka akiba, kesho umeitoa. Leo unaweka hiyo, sio mfuko wa akiba. Hiyo kwa utaalamu kabisa tunaita current account. Ni ile account ambayo inaingiza pesa na kutoa mara nyingi. Lakini ikiitwa saving account ni account ambayo inatakiwa ikae na fedha kwa malengo fulani. Ukisema mfuko wa dharura, sasa ndo tunasema hii ndio inaitwa current account, ambayo Bandarini SACCOS tuna hii product ambayo ni product ya amana, ina mifuko mingi ya kutosha kulingana na malengo yako. Kuna amana ya kawaida ambayo amana hii unaweza kuweka leo fedha, umeweka leo milioni 1, kesho unahitaji 200,000 kwenye huo mfuko, unaweza wa kuchukua. Una uwezo wa kuweka leo 500,000, kesho ukahitaji yote kwa matumizi yako, utachukua. Hiyo ni amana ya kawaida. Lakini vivyo hivyo tuna amana ya muda maalum, pia tuna amana ya watoto, tuna amana ya shule, lakini pia tuna amana ya likizo, ambayo hii ndo aliongelea mama pale kwamba mwaka huu ana mpango wa kuwapeleka watoto wakatembee Serengeti. Kwa hiyo kupitia Bandarini SACCOS tuna mipango hiyo mingi na mipango endelevu, na tunaendelea kuchakata mipango mingine zaidi kwa ajili ya kuwezesha wanachama wetu kufikia uhuru wa kifedha. Asante.